Sasa stima haikuwa.
Mimi niliwaambia wananchi,
Kila mahali.
Last time stima ikipotea.
hii serikali ni ya majambazi peke yake.
Jana walikuwa na
Kama stima jana, mimi nawaambia kulikuwa na uporaji mkubwa, na mimi najua serikali haiwezi kutuambia.
Yaani unyoe nywele.
Na nataka kuwauliza, kuna stima yenye zilipotea kwa kila mtu, kila Mkenya stima ilipotea hapa Nairobi.
Kenya mzima.
Yes.
Kenya mzima.
Haikupotea kwa Mjaluo, ilipotea kwa Mjaluo, ikapotea kwa Mkikuyu, ikapotea kwa Mluhya. Sasa mi nataka kuambia watu, sisi kama Wakenya imefika wakati tufurusha majambazi wote waende nyumbani 2027.
Ndiye jambazi.
Kama wanaweza kutuzimia stima, mi nataka kuambia State House stima haikupotea, lakini kwa masafara stima inapotea.
Hey, hawa.
Huko ndio mahali.
Mimi nataka kuambia hivi wananchi, siasa ambayo watu wanataka kuanza kutuletea ati siasa ya ukabila, hiyo siasa tunatoka huko. Tunataka kama wewe ni kiongozi ukisimama kuongea ati sisi Wajaluo, sisi Wakikuyu, tutakupiga mawe. Sababu hiyo siasa ndio wanasiasa wanachukua kuweza wakishashinda kura wanaanza kutuambia ati tunaunganisha nchi. Unaunganisha nani? Sisi hakuna Mkenya, hakuna, sisi hatuchukiani hapa. Mimi jirani yangu ni Mjaluo ako na duka na ninanunuanga kwa hiyo duka. Hakuna siku tunaulizananga.
Good boy, good boy.
Ikifika siku ya election yao kumbavu hawa majambazi wanaanza kutuambia eti sisi wa Waluhya, sisi Wajaluo, sisi wa Kikuyu. Sisi hatutaki siasa kama hiyo. Na mimi nataka kuambia namna hii, kama wanaweza kutuzimia stima ndio watuibie, mimi nataka kuambia Wandayi, lazima uresign ama ukuje utuambie mahali stima ilienda. Hatuwezi kukubali umechaguliwa tu juzi na bado unaenda kutuibia. Wandayi, Wandayi, wewe ulisema utatengeneza maneno ya stima. Stima ilienda wapi wewe Wandayi? Kama wewe sio miongoni ya wale waizi mmeungana kutumaliza sisi masikini.
Hey, hawa.
Wandayi Kenya Power.
Wandayi ni minister wa energy na yeye ndio tutalaumu.
Na hiyo kitu umesema, ona nasema hivi.
Stima ilienda wapi?
Hujakataa, hata Wandayi hajakataa. Jana umesema stima ilipotea. Sasa hata Wandayi aliomba apology. Akasema leo hii ona wale wamesimamia hiyo mambo ya stima Kenya mzima anaenda kufukuzwa kazi. Sasa hata wewe usijali. Kutoka saa hii stima itakuwa.
Wandayi must go.
Na Wandayi alikuwa
Wandayi hawezi enda.
Wandayi must go.
Eh.
Wandayi must go.
Hey, hawa.
Mimi nataka kuambia Wakenya,
Hautaki tu wanae.
Unataka nani awekwe hapo?
ukijua kuna miaka 35 kwenda chini, sisi tunaanza movement ya kukampeni kuhakikisha kuwa ya kwamba ukabila imeisha 2027.
Wewe uko na ngapi?
Yes.
2027 tunataka rais ambaye sisi wa Kenya tutakuwa na share hapo ndani.
Yeah. Yeah.
Wameuza mpaka
Hatutaki viongozi ambao ni watapeli.
Yes.
Analeta hapa, anakuja hapa na pesa kutupea 1,000 moja, tumuimbe yeye aende kutuibia trillions of money. Hiyo ndio Ruto alikuwa anatufanyia.
500
Yes.
Ruto anatuletea pesa, tunakula hiyo pesa, akijua akiingia kwa serikali kitu yake ya kwanza ni ya kurudisha pesa yake.
500 500.
Wewe sasa anakuongezea ushuru. Mimi nauliza nyinyi, kuna siku umeona ushuru imepunguka kwa Mkalenjin?
Kenya.
Ushuru ni the same. Mimi nataka kuambia Wakenya, mahali imefika, tafadhalini sisi tuungane kama Wakenya, kabila yetu ikue Kenya, tutoe hao majambazi 2027. Tusipowatoa 2027, mimi nataka kuhakikishia kuwa ya kwamba 2027 wakirudi, mtoto wako hataienda shule na hutaipata kazi.
Jazia yangu ndo.
Hawa majambazi wakirudi 2027, mimi nawahakikishia hata wewe mwenyewe hutaipata kazi,
Wanaenda home wote
Hey, hawa.
sababu wote ni waizi.
Yes.
Hii serikali ya ODM na UDA ni ya majambazi peke yake.
wote, wakina Millie
Na
Hey, hawa.
Odhiambo nyumbani.
mimi nawaomba mayouth, tafadhali tuungane, tusaidie kijana yetu Morara, kazi ambayo anafanya ni mzuri sana, na sisi tuanze kampeni ya kumaliza ukabila.
Mm.
Asanteni sana na Mungu awabariki.